Zaidi ya wachimbaji wapatao 3,000 waliokuwa wakichimba katika mgodi wa Kanyindo uliopo katika kijiji cha Kanyindo, halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita, wameiangukia serikali kwa kuiomba kuingilia kati mgogoro uliopo kati ya mmiliki wa leseni ya uchimbaji na wachimbaji hao. Wakizungumza mara baada ya kuondolewa katika eneo hilo ambalo waliligundua kwa kipindi cha siku 10 hadi sasa, baadhi ya wachimbaji wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro huo ambao tayari wamekwisha kuondolewa kwenye leseni ya eneo hilo ambalo walikuwa wakifanya uchimbaji wa madini huku wakituhumiwa kuvamia eneo hilo. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea hapa katika kijiji cha Kanyindo kilichopo halmashauri ya wilaya Chato mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Mimi kwa kweli yani mimi hapo kwa kweli nahangaika mno, nina maisha magumu hapo. Nilikuwa tumepata sehemu ya kulishia watoto, watoto wanasoma. Sasa hivi watoto wanahangaika na sasa hivi wananikalia mimi. Mume wangu amevunjika mgongo kwa sababu ya hiyo hapo. Siku ile alikimbia akavunjika mgongo, sasa hivi yuko hospitalini, sina hela ya kumpeleka hospitalini, nahangaika hapa, naenda huku nasema yeye tutapata haki yetu. Mume wangu ni mtibu, hamuna jamani, mpaka ninasikia mpaka nakula matembele hayana chumvi na mchicha hauna chumvi jamani. Mtoto wangu yuko hapo, mimi sina mtoto wa kiume, niko peke yangu. Mimi nifanyeje jamani? Na mume wangu siku hiyo alivunjika mgongo, sasa hivi yuko hospitalini, hela imeisha, nifanyeje ya kuunga mgongo, mkono ukakatika jamani, nifanyeje? Shida yangu ni kuhitaji tupate mahitaji ya hiyo sehemu, tupate hela, mimi watoto wangu wasome, na huyu ni mtibu mume wangu huyu, na wananchi tupate haki yetu, na wachimbaji wa vijana hao wapate haki yake jamani ya yetu. Na mimi sijui kuongea, sijui kusoma, lakini Mungu atanisaidia, nitaongea tu, na yeye ongea Mungu anasikia. Kama ni ya uongo Mungu anasikia. Mimi nataka mimi mtupate haki yetu yeye wachimbaji jamani, tumehangaika, tunafyeka, tunalala, tumbo zinatuuma, tunakuja. Na mimi siku mume wangu alivunjika mgongo kwa sababu hiyo, sababu hiyo ya machimboni.
Mojawapo mimi nilipewa nafasi ya mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wadogo na wajumbe, tukawa watu kama saba. Tukaambia Jumatatu mwasili mkoani saa 7:30 kikao kitaanza. Mashallah, Mungu alitujalia, alitujaza afya ya kutosha. Kweli tulifika siku ya Jumatatu hiyo ofisini mkoani saa 7:30 ilipofika, tulipanda kwenye ukumbi wa mkutano, lakini tulishushwa, tukaambiwa kwamba muda bado, kuna kikao kinaendelea. Tukashushwa chini. Baada ya dakika 5 tuliposhuka chini, mwenzetu Libe akapanda juu. Alipopanda juu kule walikaa ndani ya masaa 2.5, hatukujua kinachoongelewa. Matokeo tukaambiwa pandeni tuje tukae tuyazungumze haya maswala, na kweli tuliitikia wajumbe ambao tumewakilisha. Baada ya kufika kule tulipewa fursa ya kutoa mawazo, kilichotupeleka kule ni nini. Kweli tulianza kueleza kilichotuleta huku ni kero ya wananchi wachimbaji wadogo wadogo wa Kanyindo. Tumefukuzwa kwenye eneo ambalo tumevumbua sisi wenyewe wachimbaji wadogo wadogo. Basi pale hoja zilianza kuzunguka kwa wajumbe, ikafikia hatua sasa ya kuulizwa ndugu Libe kwamba je, hawa wachimbaji unawajua? Sema wachimbaji nawajua, wamevamia eneo langu. Eneo hilo mimi nina leseni. Kwa hiyo leseni yako inastahili uifanyie kazi wewe kama wewe. Asema jinsi ya leseni nilivyoichukua, leseni nimeikopea deni mimi. Kwa hiyo siwezi kufungamana na wananchi wachimbaji wadogo wadogo kufanyia kazi eneo langu hilo, kwa sababu nikiingiza watu ambao wachimbaji wadogo wadogo sitaweza kulipa deni. Kwa hiyo ikaonekana kumbe mwenzetu na yeye ni mganga njaa, anategemea kukopa pesa ili afanye kazi kwenye hilo eneo, hana uwezo wa kulifanyia kazi. Tukaomba kwa ofisa madini kwamba je, wananchi wadogo wadogo unatusaidiaje? Ofisa madini jibu alilotupa kwamba kifungu kwenye upande wa leseni, tuambia kwamba mwenye leseni ana mamlaka ya kukubali kufanya na wewe au kutokubali kufanya na wewe. Nguvu zikatuishia, tukarudi kwa mkuu wa mkoa kwamba mkuu wa mkoa, tunaomba utusaidie kwa hili, wachimbaji tuko zaidi ya milioni 1, Bwana Libe yuko peke yake. Sasa leo hii ikiwa kwamba mtu mmoja Afanye kazi kwenye heka karibia 50, mtu mmoja ajifanyie kazi. Hawa wakazi wa hapa Kanyindo wanategemea madini, wanalisha watu watoto kutegemea madini, wanasomesha watoto kupitia hayo madini. Leo hii tayari wachimbaji wadogo wadogo wanaambiwa kwamba muondoke eneo ambalo lina uzalishaji, waende wakafanye kazi gani? Tunaomba mkuu wa mkoa utusaidie. Mkuu wa mkoa alirudisha kwa wajumbe wake, walijaribu kuchongea hoja na kumwomba Bwana Libe kwamba tunaomba ndugu yangu utusaidie kwa hilo, waache wachimbaji wadogo wadogo kitaru walichogundua. Bwana Libe jibu alilotoa kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Tukaambiwa kwamba ndugu zangu, mnamsikia mwenye leseni, rudini, swali lenu limeshindikana. Mkuu wa mkoa huyo, majibu ndio tuliopewa kutoka mkuu wa mkoa. Tunachohitaji tuachiwe kipande ambacho tumevumbua sisi wachimbaji wadogo wadogo, tukifanyie kazi.
Ewe waziri mkuu, uko wapi? Wananchi tunanyanyaswa hivi. Kwa nini tunyimwe haki yetu ya kuchimba? Sisi tumekubali kuchimba na Libe achukue asilimia yake. Hatujakataa kwamba yeye asichukue asilimia. Kwa nini tunanyanyaswa hivyo? Libe ameonga kila idara, kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu. Tumeenda kila sehemu. Kwa nini wananchi tunanyanyaswa namna hiyo? Kwa nini tunateseka namna hiyo? Rais Samia uko wapi? Tumlilie Nyerere aliyetutunzia dhahabu, alimtunzia Libe au aliwatunzia Watanzania wote? Kwa nini tunateseka namna hiyo kwenye nchi yetu? Kwa nini tuwe na mkoloni hapa ndani kwenye nchi yetu? Kwa nini Mwingereza bora arudi kulikoni Libe anayetunyanyasa hapa? Waziri wa madini uko wapi? Njoo Kanyindo hapa, watu tunateseka, watu tunalia, tuna watoto, tuna wajukuu, tuna mahitaji. Tufanye nini? Tuligoma kwenda kwenye maandamano kwa ajili ya kupata ajira ndogo ndogo hii iliyokuwa inatulinda na kututunza. Leo hii tunanyang'anywa, tunanyanyaswa. Tufanye nini? Serikali mko wapi?
Baada ya mzee kufariki akatuachia shamba kama sisi walisi. Baada ya pale wachimbaji wadogo walivumbua vidhahabu, basi bwana Libe akaja akasema kwamba mimi bana nimeshapaona hapa, tufanye makubaliano niwekeze. Kama unaingia kwa njia ipi? Akasema kwa uchimbaji mdogo. Tukafanya mikataba ninayo, tukafanya nayo. Alikuwa anatumia leseni la Tumaini 2016. 2016 hiyo tumeenda, ukimwambia bana hii nataka na mimi asilimia yangu, asema bana hali ngumu, labda nitakupa kiposho. Hali ngumu imekuwa kiposho hivyo hivyo. Tumeenda, baada ya muda fulani tumeyaona haya, tumeambiwa tumeletewa tathmini. Tathmini tumejaribu kwenda kwa mkuu wa mkoa, akasema bana hiyo umesha tathminiwa. Nikauliza kwa njia ipi na kwa sheria ipi na kwa kanuni ipi? Sheria ya leseni, alipokata leseni ndani ya miezi 3 ukae na wenye mashamba mkubaliane kabla hujachimba hata shimo moja. Kama umeshachimba tathmini huwa haipo.
Mimi kwa jina naitwa Restuta Shigera. Kwa kweli mzee Libe tulimkaribisha nyumbani, alikuwa hana chochote. Unaona maisha tuliyonayo haya, hajatulipa hata asilimia ile mbovu, hajalipa kabisa. Lakini tukimwambia analeta maaskari, na nyinyi mmeshuhudia waandishi wa habari. Tulimkaribishaga nyumbani, tukaanza tukaelewana mkataba wa kuchimba. Alianza kuchimba mzee Libe, alipoanza kuchimba, alipopata hela akatugeuka, akakataa kutulipa. Na mpaka sasa hivi bado tunazebazeba pale nyumbani tunapoishi, alishaka tuhamisha. Tumo kwenye mamitaro mule, mmetupita kama mnaona yale matanda, ndio tunaishi mule, hatuna pa kwenda. Shamba lote alishaga ling'ang'ania. Mkienda serikalini mnarudishwa, mkienda kwa mtendaji mnarudishwa, mkienda kwa mkuu wa mkoa mnarudishwa. Jamani Samia, tufanyeje? Utupe msaada angalau. Tulikuwa tumeona hao wachimbaji wadogo wadogo awaachie eneo na wenyewe wachimba angalau na sisi tupate wa familia. Kwa kweli tunateseka.
Ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 12 kulitokea mgogoro kati ya wachimbaji na mwenye leseni. Alikuja Dasi ambaye ni katibu tawala wa wilaya Chato na mkurugenzi wa wilaya Chato katika mgogoro huo. Baada ya kuwa amefika katika eneo la wachimbaji, walihitaji kupata maono au maelezo kwa wachimbaji. Waliongea na wachimbaji. Baada ya kuwa wameongea na wachimbaji, basi wakawa wameteuliwa wachimbaji watu 7 na wenye shamba watu 4.
Na uongozi wa kijiji akiwa mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata. Tukawa tumeenda mpaka kwenye ofisi ya kata ya Nyarutembo kwa ajili ya kusikia maoni ya wachimbaji. Maoni ya wachimbaji waliomba kupewa fursa ya kuchimba katika eneo hilo ambalo wameweza kuvumbua. Na baada ya hapo katibu tawala ambaye ni katibu tawala wa wilaya Chato aliwaomba kwamba basi wawe na mawasiliano ili siku akihitajika waende sehemu watakapokuwa wameelekezwa. Baada ya kuwa tarehe 22 siku ya Jumatatu mwezi wa 12 tulienda mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa Geita. Baada ya kuwa tumefika pale mnamo saa 7 za mchana, tulikaa pale mpaka ilipofika saa 9:30 tulihitajika kuingia ofisini. Baada ya hapo tulikaa kikao, wakiwepo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, dasi ambayo ni katibu tawala wa wilaya na wahusika wote ngazi ya mkoa. Baada ya hapo wachimbaji waliulizwa ambao walikuwa wameteuliwa na wachimbaji wenzao kwa ajili ya kutoa maono au mapendekezo yao. Walitoa wakimuomba mwekezaji ambaye ni Bagogogo Company Limited. Baada ya kuwa wamemuomba, aliwasikiliza, na baada ya wenye shamba wakawa vile vile wameomba stahiki zao ambayo ni asilimia 15 ambayo ya waliokuwa wamekubaliana tangu awali katika mkataba wao waliokuwa wameufunga. Baada ya hapo viongozi mbalimbali waliweza kusikia, lakini baada ya hapo walimuomba mwekezaji ili aweze kuangalia mahusiano kati ya wananchi na yeye kupitia leseni yake ili aweze kuwakubalia angalau kwa kipande kidogo hicho waweze nao kuchimba ili kuweza kujikimu katika mahitaji yao. Lakini mwekezaji alikataa kulingana na kazi yake, akasema kwamba kuna pesa nyingi amezikopa kwenye benki, kwa hiyo kama anaweza kuwa anatoa vipande eneo eneo anaweza kujikuta anaingia hasara. Baada ya hapo mimi mwenyekiti wa kijiji nilisimama kwa ajili ya kumwomba mwekezaji, lakini hakuweza kukubali. Baada ya hapo mkuu wa mkoa alitoa maelezo, akamwomba afisa madini ili aweze kusoma sheria ya madini. Alisoma akasema kwamba mwekezaji anaweza kutoa fursa ya kufanya kazi na wachimbaji au hawezi kutoa fursa kwa sababu kulingana na sheria inavyosema kwamba mwenye leseni peke yake ndiye anaweza akafanya kazi. Baada ya kuwa amesema hayo, basi mkuu wa mkoa alitamka akasema kwa sheria hiyo sisi hatuna namna mpaka pale sasa yeye mwenyewe kama anaweza kaona kwamba ni vema afanye kazi na watu, basi kama ataona sio vema, basi mwenye leseni lazima watu wapishe katika eneo lake. Baada ya kuwa ametamka hayo, aliahirisha kikao kile, tukawa tumerejea nyumbani. Lakini baada ya kuwa tumekaa, tumefika nyumbani hiyo tarehe 22, imekuwa leo ambayo ni tarehe 29, kumekuwepo maandamano makubwa sana ambayo yamechukulia kwa kijiji cha Kanyindo amani kutoweka. Maskari mbalimbali wamefika kwa ajili ya kuzuia hayo maandamano. Vile vile baada ya kuwa maskari wamezuia kule mgodini, wachimbaji wamekuja mpaka nyumbani kwa mwenyekiti. Wamefika pale, baada ya kuwa wamefika pale wakinitafuta. Lakini kwa bahati nzuri mimi nilikuwa nimetoka nimepeleka mtoto hospitali. Baada ya kuwa nimepata taarifa hizo, kwa kweli nimefika nyumbani nikakuta tayari wameshatawanyika, lakini wamesema hivi muda wowote wanaweza wakaja kwangu wakafanya lile lolote litakalowezekana. Hivyo serikali kama serikali inaomba waangalie kilio hiki, kwa sababu sasa kinatuingiza hata watu wengine ambao hatumo katika kazi hiyo. Mimi ni mkulima, kazi ile sifahamu, lakini kwa kuwa nimebeba dhamana, basi ndiyo maana wanakuja mpaka kwangu ili niweze kutoa hatima.
Mimi kilio changu ningeliomba serikali kama serikali wahusika waweze kuangalia, je, hawa wananchi nao wafaidike huu mgodi kwa kuwa umetokea katika milima ya Kanyindo, wafaidike kwa jinsi gani?
Hicho wanachokisema sio kweli, kwa sababu hao watu walivamia kwanza. Nilikuwa na PL wakawa wameivamia kule Isambara, basi nikawa nimelalamika madini Dodoma. Baadaye nikaona niwaachie mimi, nikachukua huku hii sehemu ambayo sasa hivi wamevamia. Lakini bahati mbaya walivyotoka kule wakaja wakavamia tena sehemu nyingine. Walivyovamia hiyo sehemu wakaomba ni waruhusu wachukue yale mawe wataondoka, na ikawa hivyo. Lakini baada ya kama ya wiki moja hivi, wiki mbili, wakaendelea tena wakaomba, tukawaongezea muda, unaona. Baadaye walivyoendelea sana, nikawa nimelalamika kwa mkuu wa mkoa, wakamuita kiongozi wao aliyeomba kwamba wataondoka. Akaja tukakaa naye, akakiri kwamba baada ya mwezi mmoja wataondoka, baada ya kama ya wiki mbili wataondoka. Lakini mkuu wa mkoa akasema sasa labda tufanye mwezi mmoja kwa uhakika. Baada ya mwezi mmoja hawakuondoka. Baadaye nikapeleka malalamiko tena kwa mkuu wa mkoa, na wakati napeleka malalamiko kwamba hawajaondoka, wakavamia hiyo sehemu nyingine tena, unaona. Nikawa nimempa taarifa mkuu wa mkoa kwamba kuna sehemu nyingine imevamiwa tena. Basi ndo akawa ametoa uamuzi kwamba wale watu wakaotolewe. Tukaenda mimi, afisa madini pamoja na maaskari. Afisa madini akafika akawatangazia, bana, hili eneo ni la huyu mumiliki wa leseni. Kwa hiyo yeye kwa vile mmevamia, yeye ana mamlaka ya kuchukua haya mawe yote mliochimba, kwa sababu mmevamia, si mali yenu, ni mali ya kampuni. Unaona? Kwa hiyo yeye ndo mwenye uamuzi. Lakini mimi nikasema kisheria mimi natakiwa nichukue yale mawe, lakini kiubinadamu nawaachia, chukueni muondoke. Ilikuwa kama mifuko 2000 hivi. Wakapiga makofi pale, wakaanza kusomba mifuko yao, wakasema kuna mawe mengine tumeacha huko kwenye maduara. Askari akaniuliza vipi na yeye wachukue? Nikasema waache tu wachukue. Wakachukua, wakasema hawatarudi tena humo. Kesho yake wakagawana, wakawa wameondoka. Lakini baada kama ya siku moja hivi wakarudi tena kwa nguvu, unaona. Kwa hiyo hilo ndilo tatizo. Na ukiangalia hao watu, kuna matajiri nyuma yao ambao wanawashinikiza, lakini ukiwaangalia wale matajiri na wao wana lisensi zao za kuchimba, wanashindwa kuchimba kwenye lisensi zao, wanakuja kuvamia maeneo ya watu wengine kinyume cha sheria na utaratibu wa nchi.